Traders to give us that an update on that story and reactions, of course, to the intersection of politics and trade and how local mitumba traders are reacting to the prioritization of their trade, particularly in Kenya in previous times. Over to you, Clement. What do you have for us?
Yes, Trix, indeed. It's just getting a reaction from the Mtumba traders who, of course, are feeling pinched after the remarks by the Azimio la Umoja One Kenya presidential candidate Raila Odinga that he is intending to privatize the Mtumba industry and, of course, just in efforts to revive the perceived dead textile industry in Kenya. And I will be speaking to some of them here from Nyeri who have already opened up their businesses. Quite a number of them are yet to report their points of selling, but for the few who are here, I will be engaging them just to get their views on what they have to say about the remarks. Asante sana kwa kuungana nasi. Tunaona wewe ni muuzaji mtumba hapa, una nguo moto moto kweli na tayari ushafungua. Kuna hizi semi ambazo zilitolewa na mgombea kiti wa urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga, sijui wewe umezichukulia vipi? Watu wengi sana wamechukulia wakisema kwamba analenga kukandamiza ama kumaliza biashara mtumba, lakini si hivyo. Sijui umechukulia vipi? Uanze na jina.
Jina langu naitwa Wabedha na yenyewe sijasikia kutoka kwa yeye kwa mdomo wake, sijasikia kwa mdomo yake ati vile hivyo watu wanasema. Pengine sana sana mi nachukulia kama ni siasa kwa watu, ni kama ni siasa kwa watu, sababu sijasikia kutoka kwa mdomo wake.
Na wewe kwa hii biashara ya mtumba ni biashara ambayo umeifanya kwa muda gani na inamaanisha nini kwako hii biashara? Kwa mfano ile hii tukisema kwamba tufunge biashara yako ya mtumba.
Naweza stuka sana sababu nimefanya zaidi ya miaka 25 kwa hii biashara na kila kitu mimi nimepata kutoka kwa mtumba. Kwa hivyo naweza sikia kama nimestuka kidogo, nikisikia kama hiyo nguo imefungwa.
Lakini tu labda tukikuuliza pia kwa nini unapendelea uuze nguo za mtumba kutoka ng'ambo kuliko zile nguo ambazo zinatengenezwa hapa nchini? Kwa sababu tukisema tunamaanisha kwamba alikuwa anasema anataka kurudisha vile viwanda vya pamba ambavyo vilikuweko hapa zamani kama vile Rivatex. Yes, sijui mbona unapendelea uuze nguo za kutoka ng'ambo kuliko zile ambazo zinatengenezwa hapa nchini?
Sababu sana sana kwa wale wengi, wale watu kwanza hapa Mweiga, kwa wale wengi mapato yao ni kidogo. Kwa hivyo naona tukiwauzia hiyo nguo mpya hawataweza kuwa wakinunua, lakini hizi kuukuu wanaweza kulingana na mapato yao, sababu mapato yao ni ya chini kidogo.
Hivi unamaanisha
Sasa ile sana sana wanaweza ni hizi tu za bei ya chini.
Hivi unamaanisha nguo ambazo zinatengenezwa hapa nchini zinakuja na bei ghali?
Zinakuja na bei kali, hatuwezi linganisha na hizi zinatoka ng'ambo, ingawa siku hizi kodi ya serikali imekuwa juu zaidi. Sasa mpaka tunashindwa namna gani, hata mtumba bado imepanda bei zaidi.
Hata mtumba imepanda bei. Okay, shukran sana. Of course, let me engage another trader here who is also trying to set up his business early Wednesday morning. Vipi kaka? Karibia hapa, karibia hapa tuzungumze. So asante sana kuungana nasi hapa KTN News. Tunazungumza kuhusu biashara ya mtumba. Wewe kama muuzaji wa mtumba, kwa nini unapendelea kuuza nguo ambazo zinatoka nchi ya nje kuliko zile ambazo zinatengenezwa hapa Kenya?
Jina langu ni Michael Mwaura. Napenda kuuza hizi nguo za mtumba juu ziko rahisi na nauza kwa wingi kushinda hizi mpya.
Na yule kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesema kwamba analenga kuimarisha viwanda vile vya kutengeneza nguo kama vile Rivatex jinsi zilivyokuwa zamani. Hii inamaanisha kwamba biashara ya mtumba ya kuleta nguo kutoka nje itashuka kidogo. Wewe maoni yako ni gani?
Ile biashara ya kutoka nje
Yeah, hizi nguo kwa mfano, hizi nguo ambazo unaagiza kutoka nje, hizi mtumba nyingi zinatoka nchi za nje. Tukiimarisha viwanda vyetu vya kutengeneza nguo hapa, hiyo biashara bila shaka itashuka kidogo, itafifia kidogo. Wewe maoni yako ni gani hapo?
Hii biashara haiwezi shuka kidogo, haiwezi shuka juu ikiwa watu ni tofauti. Ikiwa wewe unavaa nguo mpya utakuwa unavaa mpya, ikiwa wewe unavaa mtumba utakuwa unavaa hii second.
Hivyo kumaanisha haitaathirika kwa vyovyote vile.
Haitaathiri kwa vyovyote vile.
Okay. Shukran. Trix, of course, those are just some of the views from the residents and traders here in Nyeri County. Just trying to, the other one said he is not so sure whether actually Raila Odinga said the words that are maybe being used by other politicians, as he's saying that it could be just for political reasons. And the other one said Mutumba business will not be adversely affected as it has been hyped by some of a section of politicians. But we shall be speaking to more others even as time goes, just to get their views over the same tricks.
Continues between the mitumba trade rather and the need to promote the textile industry, and we shall be keeping a close eye on that. Of course, politicians.